Watoto wapunguze kuongea sana watoto. Na tafadhali watoto ambao ni wa Sunday school au junior youth, wale ambao wanaoweza kusema poem za ajabu sana, wako na vipawa vya ajabu sana, wanafaa kuwa recorded zaidi. Haleluya. Walimu wa watoto hapo nje, wakati wote watoto mnawafunza, wanafanya mambo yao pale, wanafaa kuwa recorded sana. Ni sababu watoto wanafaa kutumwa. Kuna wanafaa watoto wetu by January wanafaa kuwa wanaonekana kwa TV hawa wadogo. Unaona watoto wadogo? Bwana asifiwe. Na hiyo ni mambo iko, wao wanarekodiwa haswa na lugha ya Kikuyu. Kiswahili pia inarekodiwa, inawekwa kwa mtandao ama kwa memory card ama kwa machini zetu inawekwa. Kati kutatokea milango ya mambo na Kiswahili tutaweka pale na waonekane, lakini for now wawe recorded wale wanaweza mambo ya Kikuyu hiyo, mambo deep sana ya Kikuyu, poem, whatever, hiyo mambo ya drama, ni sababu inafaa kutumwa mahali we unaona asubuhi kabla kuja church. Bwana asifiwe. Ni kwa TV. Mimi siongei mahali kwingine, kwa TV. Kwa TV kuna mahali wanafaa itumwe, na ikiwezekana kama kunayo wamechukuliwa wameweka mahali mtoto anasema poem kabisa, ako na kipawa, semi kujiforce, ako na kipawa, ni kazi yake hiyo, nafaa kuwa recorded, inatumwa kwa mitandao fulani ama kwa TV. Mimi najua nikitumwa pale iangaliwe, iqualify, watoto wetu waanze kuonekana kwa mitandao, kwa television ambazo pia ni kubwa hapa Kenya. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu makofi mazuri. Nini? Mama Asa, unasikia hiyo mambo? Waanze wale si angalia wakiza ni kipawa, sababu hata chukuliwa leo halafu ikome, ni azidi venye anapewa ufunuo, azidi kuendelea, azidi kuendelea na inatumwa. Nimekwambia ni kwa TV moja hapa Kenya ambao ni ya ajabu sana. TV hapa inajulikana ya Kikuyu na inatumwa pale, na ikiweza kupita inaonyeshwa kwa mitandao hizo poems zikitajwa. Bwana asifiwe. Ama wakicheza drama. Haleluya. Sio ni Mungu. Na ni muwezi pigia Mungu kama hiyo makofi mazuri kwa nini? Nilikwambia juzi tunaenda kwa TV. Kwa nini ulipuuza hiyo mambo wewe? Tunahisi milango imeanza kufunguka yenyewe. Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11. Hapo unaongea, sitaki uongee sasa. Sasa watoto wanyamaze. Muturi, Muturi, Muturi. Muturi, kaa chini mahali na kundi yako. Kaa chini hata kama ni hapo chini kabisa. Kaa chini, kaa chini. Nataka kusikia kumenyamaza kabisa leo. Bwana asifiwe. 11:28 inasema hivi. 28 inasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe na okay, nirudie tena. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na hukunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutobabanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Hiyo ni kusema namna gani? Wakati wote ambao unakuja kula mkate ama kushiriki meza ya Bwana, lazima we mwenyewe number one ujihoji. Unanielewa? Lazima first of all ujihoji Mama Sege. Lazima ujihoji. Lazima ujiulize katikati yako na Mungu ushirika umekuwa namna gani? All through mpaka hapa tumefika. Ujihoji ni sababu pia hii mkate hatukulage sababu ya kushiba. Hii ukikula sababu ya kushiba hapana. Kama uko na njaa kabisa, unafaa kumuona Chiarede, muulize kukoaje kule kwa kitchen, akushughulikie pande ya tumbo ushibe. Hii mkate ni ujihoji unaposhiriki. Ni sababu hii mkate ukikula ukiwa na mambo yako hapa na hapo unajifichaga ukifanya na hapo, itakudhuru wewe. Itakuletea shida. Bwana asifiwe. Mkate wa Yesu huwezi kushiriki ama meza ya Bwana ukiwa wewe sio mtiifu. Kama wewe unataka ushirika na una sababu ya kutosha wa Friday, wa Tuesday ama mahali popote unahitajika uende na huna sababu ya kutosha, don't eat the bread of Jesus. Itakuletea shida. Tunakula mkate kwa nini leo? Ni sababu kuna safari iko mbele. Kuna wakati tulishiriki, unakumbuka tukishiriki mkate hapa Wezu. Tulishiriki sababu kuna kazi ilikuwa mbele. Na wakati huu kazi ilipokuwa ina hiyo mkate tulishiriki ama meza Ilikuwa expiry date yao ni leo. Leo ndio expiry date yake haswa, sisi tuko hapa. Haleluya. Juu kuna kazi iko mbele, lazima uongezewe mkate tena ndio uweze kukamilisha ama uweze kutoboa na kufanya kazi iliyo mbele yako na nguvu ambayo ni ya Jehova. Kwa hivyo lazima ujihoji, mkate wa Jehova ukiumega ama meza ya Bwana ushiriki, ukiwa kuna mambo unafanyaga isiyo ya kutukuza Jehova, mkate hiyo badala ikusaidie inaharibiki maisha zaidi. Unanielewa? Emi, lazima ujihoji. Kujihoji ni kusema nini? Ujiulize kama miezi 2 kutoka tushiriki meza nyingine ya Bwana, huu muda wote umekuwa ukifanya kazi gani? Ama mienendo yako imekuwa namna gani? Haleluya. Ukiona wewe mienendo yako imekuwa na shida, ni vizuri utubu ndio uweze kushiriki meza ya Bwana. Mungu anasema ujihoji, why? Ni sababu sio kitu ya mchezo. Maandiko imetuambia sababu watu wengine kutobabanua na kutoelewa meza ya Bwana ni nini. Ati sababu ya wengi kushiriki na muzaa, kushiriki na muzaa. Muzaa ni kusema ni mama wa kanisani kama leo, lakini unajua kuna mahali umejishikilia tu ka Bwana ka wenyewe. Ndio kanalipaka hiyo double room uko nayo na nguo masimati masimati uko nayo, pengine ndiye amekununulia. Mtu wa Mungu, rudi sigo kama ndio utaweza kulipa peke yako. Hii ukikula na kamuzeka wenyewe, kabibi kamama ka wenyewe, angalia na muzaha muzaha, itakuletea shida. Na maandiko imetuambia kuna wengi saa hii ama kuna wengi unaposhiriki Kenya inafanyaga mkate ya Bwana ni kukufanya na Bwana kiwete. Unakuwa hawezi, unaanza kuwezwa na maisha. Haleluya. Unanielewa? Biashara yako inaanza kuvivia, maisha yako inaanza kurudi chini. Unakuwa huwezi, unakuwa na udhaifu wa aina nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu ushiriki hii meza lakini mtu anakunywa kasigara, anakunywa kapombe, pombe ambao ni takataka na huko nje. Anakunywa bagi, anakula miraa. Hii ikikutana na miraa inaletaga shock. Umesikia backfiring? Nani anajua backfire? Unaisikia gari ki backfire? Sijui mafuta imechanganyikana na petrol ama diesel. Pa! Unasikia kama ni risasi. Zikikutana zinaletaga shida venye hujaiona. Lazima ujioji we mwenye ndio hii ukishiriki usiwe na saka. Yaani dhambi zingine ni kama wewe unajua fellowship ya kwenu unatafsiri ndimi majirani za Jehova, lakini unakwama siku moja kwa nyumba sababu umekasirika na kukasirika kwa njia fulani, unasema hutaenda utesa wale. Meza ya Bwana ukikula ni ya kufanya upae juu ya upate mabawa ya kupaaga juu ya mashida. Nilikwambia kwa Mungu anapokuambia jambo kwanza tii, mengine kuja baadaye. Unanielewa? Tii, mengine kuja baadaye. Na hata kama umeambiwa jambo mzito namna gani, ile jambo ambalo sitakwambia mzito ufanye ni mzee hapa kanisani aulize bibi ya mtu mwingine ati anamtaka. Hey! Hapo hapana. Hapo sikukwambia usubmit. Munjere tobe to munjere tokamba gwathika. Riu wathike na mutumia wene. Munjere ndĩraigire twambe twathike rĩu niĩ ndĩrakĩambire gwathĩka. Tura na ndĩragĩathĩka mũhunjia. Bwana asifiwe. Unaposhiriki meza ya Bwana ni kumaanisha uwe serious na Jehova. Kanisa kama hii hata ukigundua mimi si yuko, ugundue Friday mimi sitakuwa. Ama Thursday usikie mchungaji ni kama mimi Sunday inakuja sitakuwa hapa. Nitakuwa Meru. Eni, mkate ya Bwana ni ya ukuwezesha kutii mpaka huyo mwingine ataachwa. Nĩ ndaima kuo mũthĩ. Nĩ ndaima kuo reverend. Ongorwo ũkaga ndĩ gũkũ hĩndĩ ĩmwe no ũgathira. Niĩ no ndaũpromise ũguo. Kama unakujaga sababu yangu, wakati nitaondoka duniani nikiondoka peke yako, Emmanuel hutadumu te. Wajeri. Kuna watu wanakuja kwa hii kanisa sababu wanakuja wanaangalia ile kiti kwanza. Ako atakuwa. Sasa Ni Mungu unauliza ama atakuwa ama ni watu. Sasa wewe sababu ulikuja hapa siku ya leo, ulikuja ukutane na nani? Na Njoroge. Nasema meza ya Bwana kwa nini ikuwagi usaidizi kwa wengi? Ni sababu wengi wanaishiriki na mzaha. Hii itakagi mzaha. Hii ni kimega leo, hata kama bibi yangu sasa yako na katoto kamika wiki kadhaa, sijui wiki tatu na kitu, mimi sijui Tuesday napanda matatu naelekea Meru for a week, my friend. Wajeri, nini unasoma hapo? Oh, weka silent. Nimesikia turiti. Simu yako ikilia, ilie tu tuliri kidogo hivi. Unafaa kuwekelea 500 hapa kwa meza hara. 500. Simu ilie nikihubiri mimi siwezi kubali. Haleluya. Wewe yako imelia, uko na bahati sana. Siku nyingine nitauliza ni ya nani na utalipa 500. Nifute hiyo uchungu ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema namna gani? Lazima ujihoji wewe mwenyewe venye utaendaniza na kazi ya Jehova. Hii mkate ukimega sio mkate ati ya ukipewa ushirika ushida ukiachia wengine. Uko na ushirika nimekupa hapa, alafu unaenda unaidedicate kwa mwingine. Ni alipewa ama ni wewe? No kagari kwihitha ndui nini ndingitigeire mundu. Niwe waneirwo kana niwe? Eni, mimi nimetuhudumu Mungu sana nikiwa na ushirika ama nikiwa na kazi ya Mungu na bado nafanya kazi yangu. You have to pray God to balance things. Anakuhitaji kwa kazi yake na pia unahitajika kwa kazi yako wakati huu. Lazima wewe ambao uko na uwezo wa kubalance. Nilikuwa kwa welding mimi na ndio nataka washirika wa kanisa wajiajiri sana, wajiajiri kabisa. Ndio kazi ya kujiajiri, ukitaka kuiacha uta. Bwana asifiwe. Lakini sema ati kwenye huko uondoke, lakini nasema future inakugoje na uko na a lot of your mission in yourself. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema namna gani? Unapomega mkate wa Jehova lazima ufanyize ka. Lazima ukisikia ni ushirika, kimbia bio. Hii kanisa mimi zaidi unasikia niko Kenya na zurura Meru, niko Mutomo, niko Juja. One time you shall hear me in America. What will you do? Lazima utii wenye wameachwa wapi? Unatulia, kanisa inaisha mpaka the grace inasemwa. Otherwise ukibehave hapa abnormally, mkate wa Yesu utakudhuru. Haleluya. Bwana asifiwe. Eti hii Yohana akasema nyakati tuko ni lazima ufinyane, lazima ugiginya, lazima ufinyane, lazima upigane bato mpaka Mungu aonekane. Sababu ya watu kutobabanua, kwa nini wanakula mkate, wanashiriki meza ya Mungu tu washiriki? Ndio sababu wengi hawawezi. Unakuta watu wengi ni wadhaifu, miili yao ni dhaifu, maisha yao ni dhaifu, boma zao ni dhaifu. Haleluya. Na pia wengi wakakuwa wamelala. Kulala ni kusema wameaga dunia juu ya mzao mkate. Hii mkate huwezi kula ukiwa na matoho. Ndio uliona wakati mwingine tukishiriki kuna vivo nilikemea. Nilikemea vivo hapa. Yaani kwa kanisa nilikemea vivo. Mungu akaniambia kemea vivo huku. Kuna watu wanakuwaga na mzaa wanaposhiriki meza ya Bwana. Yaani kuna mtu wa kanisani lakini anaangalia saa aone kama masaa imeenda sana asimamize mchungaji. Nakwambia unakipata. Unasema kwani hamsimamizaji unabii? Sionaga watu wakiangalia unabii masaa. Unabii, Mungu amesema mpokee pesa. Amesema mmepona mgongo. Mungu amesema mmeinuliwa. Lakini ile neno inafaa kutimiza hiyo mambo hulita. Mzee Yaniba kama anaangaliaga Mungu masaa. Si kazi zenu mnakuwaga hadi saa 2 ya usiku. Eh? Watoto mnaamkaga saa ngapi kuwapeleka shule? From Monday wengine to Saturday. Lakini kwa kazi ya Mungu nakosa kuwa serious. Mkate ya Yesu ukimega ama ukishiriki meza, lazima ujihoji na lazima uwe serious more than before. Ndio ikusaidie. Watu wengi mali imesema kwa kushiriki na mzaa, wengi hawawezi, unakuwa kiwete kwanza, mashine kuingia kwa mwili, Haleluya. Namba 2, unakufa ukicheza cheza. Unakufa. Sasa hivi watu wale wanakufa Kenya ni wengi sana. Shemani, umesikiliza hivi karibuni matangazo ya vifo hata kwa mitandao ama kwa television, kwa radio, where guy. Hii wakati mwingine naona kama mtu kadogo, mtu mdogo wa miaka 40, 45, 30, whatever, na watu wanasema ati ni Mungu amempumzisha. Sababu ile kazi kubwa amefanya duniani. Nataka kusema namna gani? Mkate wa Mungu ukishiriki, kuwa serious na Jehova, kuwa serious na kanisa. Kama yeye ni wa Emmanuel, kaa Emmanuel. Haleluya. Ndio mkate ikusaidie, ndio meza ya Bwana ikusaidie, na kikombe hiyo utakapoishiriki ikusaidie. Mimi nataka kuona watu wanainuka, mtu anabadilika mwili, anakuwa na afya njema, anaishi maisha marefu. Bwana asifiwe. Nikija kwa biashara yako nafurahia, sio ati nikute biashara yako ulianzia na stoko ya 400 hata iko na ya 80. Rĩu rĩ, na kuna watu wamezoea kuenda kusemaga ukienda unikumbuke na maombi mchungaji Njoroge. Nitakakuteithia ngwire. Ngoja niwasaidie kitu kimoja hamjuagi. Wakati wote unatuma mtu kwa maombi mwambie na unikumbuke sana. 90% ya wengi hawakumbukanagi. Sema ndũraigua nĩ mũndũ akwĩrĩte na wakinya kanitha ũndirikane. Wewe ikĩtio nĩ maku. Ũkĩgĩa na kĩo. Yesu alikuwa amelala kwa merikabu sababu ya kuchoka, sababu ni mtu. Hata kama walimuamsha alikuwa amelala. Ndio hata mimi wakati kuna watu wanasema hanipati na simu sana. Napigia mchungaji siku hizi simu hanipati hata usiku. Mimi niko na kwangu. Niko na bibi. Niko na watoto na maisha ya kufikiria. Na siwezi kosa kulala nikufe haraka. Oh! Saa 2 nikiomba, nikiingia kwa kitanda mpaka simu ni silent. Sema ndikoragwo nĩ andũ niĩ. Haro, haro, haro. Ndukendirikane na kaũndũ karĩa akwĩrwo mũndirikane angĩokĩra tuohe maita mũgwanja kehe. Haro, haro. Kuna watu wanapiga kelele siku hizi ati mchungaji siku hizi hata ile namba alizoea hapatikani nayo. We, sio mimi wa kwanza. Yesu ilibidi azime zake alale kwanza. Na hata walimwamsha kwa kamuto. Kamuto kia tuigagĩrĩra mũrĩngĩti-inĩ. Hapo kwa godoro. Alikuwa amelala so smart. Kama walimuita akaitika, alikuwa amelala. Alikuwa amelala. Wakati wa Mungu, ngoja nikwambie. Kuna wakati wa kupumzika na wakati wa kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisemi siombeagi watu mpaka wale ukinipigia simu ukiwa na jina nachukuaga. Kuna watu nakutaka wakipiga simu nakuta walikuwa wamepiga na napigia simu mambo kama hayo yote, but nakwambia ni lazima ujisimamishe na miguu yako. Ushiriki meza ya Bwana ikusaidie. Haleluya. Uweze kupigana bato katika ulimwengu wa roho. Na lazima upigane zako mpaka umalize duniani. Haleluya. Na waito na hapo kwenu na hapo kwetu mali na kaka aki naogewa siku hizi. Aki kuna watu wananitazama wakiniongea. Ukikula mkate wa Jehova lazima uogewe, lakini wasikutishe. Tuwa na mkate na kikombe umeshiriki uko sawa. Bora ushiriki kikombe na utakatifu. Kuna watu wamezoea kukasirika hata manyumbani. Yaani kukasirika. Kukasirika. Hivyo kukasirika ni karoho kadogo sana. Kuhiukirwo, kuashwa na roho hiyo. Tukaona tule tumajina nilikwambiaga twa domestic animals, hiyo tumajina unaita watoto sababu wamekukasirisha nini, hiyo tunarekodiagwa kule. Na utagogwa. Utagogwa. Na kushiriki meza ya Bwana, sikatai utaombewa na itakudhuru, lakini kwa nini uzidi kuirudia mama? Ukirudia shida moja, lazima ukae na wema wa Jehova. Haleluya! Lazima uaminike na tithe. Haswa mama, atumia munyite. Atumia. Mama, ukitaka boma yako isimame itasimama, ukitaka ianguke itaanguka. Mama mzee kama hana pesa, hana. Na hata chimba kashimo fulani atoe 10,000. Kama hana, muombe mpaka apate. Bwana asifiwe. Eni, muombe mpaka apate pesa. Ombe huyo mzee kabisa. Muitishe kwa Jehova. Na Mungu atazidi kuoneka. Naye mzee ambaye uko hapa na uko na bibi, angalia, sikiliza vyenye bibi anakuambia, msikilize. Usikae na bibi kama ni stranger.
Kana bibi msikilize. Bibi hata naulizagwa ni nini hakuna kwa nyumba. Msikilize. Haleluya. Sikiliza bibi. Venye bibi kuna mambo anaweza ona akiwa bibi na mzee haoni. Mimi hata wangu namsikilizaga, kuna wakati namsikilizaga yeni. Na nimei kwingine kuna wakati nilikuwa na ordination, wakati nilikuwa naenda kumwagiliwa mafuta ya haikuwa ya Jehova ya ubishopu. Alikuwa amenikanya sana, nikakosa kumusikia. Nikasema ngoja niinuliwe, nikamwambia wewe ninyamazie niinuliwe. Hata tukienda alikuwa amekataa, nikakosa kumusikia. Niligongangwa na mamuda. Kuna mabwana wasikilizaji mabibi. Unajua bwana, tuseme uko na nyumba na uko na watoto wamefika class 8, form 1, form 2. Mzee au kuna wazee wanapenda pesa sana. Mimi najua kuna wazee wanapenda pesa kabisa, hasa kuziona kwa mkono, kuziona kwa mkono. Kuna wanapenda. Akiwa na 10,000 anataka kuziona zikiwa 10,000 kila saa, kila dakika. Hataki siondoke. Sasa uko na watoto wamefika form 1, form 2, form 3, hata hasa form 1. Ukiwa mzee kama unapenda pesa kabisa, hautafikiria mambo ya kuondoa watoto hapo ama upanue nyumba. Na bibi ndiye anaonaga ai. Sasa ataanza kukuambia we nini shida na hawa watoto wanafaa kuondoka huko. Hapana, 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 hapana. Bibi usikilizwa. Bibi lazima usikilize. Haleluya. Eni, wewe mzee uko hapa kwa hii kanisa, wakati mwingine sikiliza bibi, sikiliza bibi. Bibi akikwambia usipeane gari usiku usipeane. Bibi akikwambia usipeane hii gari, usipeane. Usipeane hata kama uko na huruma aina gani usipeane. Sababu bibi ako na uwezo wa kufuata gari na itoboe miguu kiroho. Na no angaragia ithe ũrĩa. Nĩ nao maugaga atĩa? Maugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũtukũ aroiga ati atumia ciĩtĩkagio gwĩka atĩa? Ĩ ndakwĩra ũguo. No ũka ningĩ mũkinye ihinda akwĩre, indigũkwĩrĩte. Nasema namna gani? Bibi pia ni daktari. Unaona? Wewe kuna wakati bibi yangu anagusagusa kwa watoto hapa, sijui hawakuli, hawakunywi, sijui nini. Naona wakati mwingine ameshika Samueli ama Naomi, amegusagusa hapa. Hey, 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 kaigua atiriri, ici kiri tonsils. Hii ndiye kile anyita, sijui nini ameshika na huko. Ici rĩ. Na ni ndageria gwetha ngatwaga. He. Hii ni ici rĩ. Na ni hapa. Anatota tokia hivi. Akiri icio ici, nĩ rĩ tũreyunga, nĩ rĩ tũroimĩra. Mimi kuna wakati nilishika Samueli kama hayuko, ngimenya, nikataa kusikia hiyo. Nikataa kusikia sema hiyo tu vitu. Na nikatafuta mimi nikakosa. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩngĩ ona ĩrĩa warĩ nacio ndũrahũthagia mũno. Unajua kuna wakati nilishikwa na tonsils. Na kati baadhi ya damu hapa tulinunua juice. Juice fani fani. Unajua nilikunywa juice nikasikia iko tamu, hata nikadilute zaidi nikunywe siku nyingi. Hapa ikiteremka iko sawa. Hapa kuna mahali ilikuwa inagusa ninasikia eki kai, hizi vitu zinakuwaga duniani. Nikamega tukombe sita, nikaamkia nini. Na siku nilianza kusikia hapana, hapa kumeanza kuleta majibishano. Si nikaamua mimi niko na mafuta nijiombee niende fasting. Chairman, nilienda fasting siku ya kwanza niliqualify kumaliza. Siku ya pili, ai pana nakunywa chumvi bila maji, naombea maji. Hey! Nikaona napunguza kilo, nikaanza kuona hata kuna wakati nilikuwa hiyo nikiwa na hizo tuzo zilikuwa na kesha huku, nikakuja sisi tukafanya nini na karaoke, mimi nikatoroka. Saturday nikasema goja nikamuone daktari. Kana nikamwambia daktari, unajua hapa daktari sikuli. Oh, jana ulikunywa juice? Nilikunywa juice ya daktari. Akaniambia sasa ukuli umesi chakula? Akaniambia si uketi hapa chini. Akaniambia unahitaji sindano moja lakini iwekwe dosi mbili. Sindano moja iwekwe dosi mbili, hiyo shida itaisha. Kuna swali niliulizwa na huyo daktari. Njoroge, sababu anajua Njoroge, umeitapika? Mimi sijaitapika, chairman. Sijaitapika. Umeitapika Njoroge? Nikamwambia hapana. Oh. Ngoja nikuweke hizi. Ilidungwa hapa. Chairman, niliona mpaka daktari anajua kufanya deliverance. Sema hujui? Ha! Anajua daktari ni wa Mungu, daktari wachana wao. Kwingine Wachana wao. Ilidugwa, ilipoenda kama kufika kuota ishe, nikasikia mwili wangu sio mimi. Nikasikia hata mwanaume wa aina gani hapo ajipe nguvu namna gani lazima kaendelee. Ajeri. Na nikaambiwa ilipotoka shida, nikaambiwa sasa enda utaweza kula jioni. Jioni niliweza kukula. Sasa hii naona kitu inakaa juzi inatoroka bio. Bibi yangu ana uwezo huo. Kwa hivyo nimesema hivi, bibi wakati mwingine alikwambia hii mambo baba fulani hapana. Ama kukataze kutembea na fulani. We! Hebu muulize ni kwa nini? Hebu we acha kujiforce. We kwanza bibi haikuona we tukiwa wazee hivi bibi akuone na useme bibi yangu anione na mama fulani. Nisikia ameniambia na muhunjane kwimenyerera. Tia kwiyuria na maguta murie my dear. Taherugano. Tatiga ndeto nyingi gutua ndaranyona roiga. Unajua saa hii wakati tuko kazi sisi wako maraudi wao. Sema wewe wira mako maraudi. Kwani ukitaka kujua Kisito imeshinda namna gani? Ukiwasili tu kwa nyumba si utulie. Na shida ya bibi ukikosa kumusikiliza kitauma. Bibi anza kuongea ati wewe ujipe shughuli na simu, uko serious? Oh, ndio thikiriria. Unaona sasa mambo yako, unapenda simu, hakuna shida, si uendelee na simu yako. Na kuambia mpaka hiyo roho irudishe laini. By the way, ukitaka kujua venye ile imeshida, tafutana na wamama, mkae tu na uambie Mungu nipe laini ya area hii. Ndio utajua na hapo mzee alikufa akiwa anafanya dhambi. Ni ukomenya. Unajua huku shida. Ai nduraigua, ndunaigua. Ona ucio ucio. Mutumia ucio. Hai. We ndwanya igitwo na haria. Aigĩtwo na hau. We ũgĩtua nĩ itherũ. Ũmũrie kũigwo kwa mũthemba ũrĩkũ nawe. Ai we ndũĩ. Hata katoto kazaliwe kalete shida, sijui ni kanani ama ni kanani, siuite wa mama watano. Wanafanyanga hivyo. Mato muno. Na ni gumu ashindwe. Hao ndio ukitaka DNA ifanywe vizuri, wachana pesa mingi. Ita wa mama watano. Wanurie cha. Waambie nataka muangalie mambo. Kagu zimekazamezaliwa juzi. Naomi akakuja Naomi. Tuothe tukiana Pastor Njoroge. Ti athuri maragia ũguo. Muthuri na tinde hau. Ona ithuĩ William nĩ muone nĩ andũ rĩu manja gaka nĩ ma nĩ ga gũkũ. Haleluya. Nasema nini wazee? Wacha kupuuza wamama. Sikiliza bibi. Haikwambia tuhame iploti, angalia. Wacha majibizano. Wakati mwingine muulize ni kwa nini tuhame. Unajua usikii. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliza hiyo niba sababu unaenda kushiriki mkate wa Bwana. Maisha yako uko namna gani na Jehova? Muulize umeendanisha na Jehova namna gani? Na ninasema hivyo sababu unaweza sikiliza bibi mtajirike. Unaweza sikiliza bibi mtajiri? Msikilize tu mtajirike. Hata kama sio kuote, wengine msikilize mtajirike. Ni mambo iwe mazuri. Unaposhiriki mkate wa Bwana kwako nyumbani ukose fujo. Angalia, ukose fujo ukiwa kwa plot yenu, ngoja waonage watu waonage neighbor anashiriki meza ya Bwana. Hata ukija mausito unavumiliaga. Imagine ukija mausito uende kuambia neighbor hajaokoka, wanaigua guthii na akahonoka. Niguo na gitambaa kieru kiongo kabiniki. Hey, eko nyina ng'ani urenda kura gwake nĩguo ahonokire rĩ, kaĩ mĩciĩ ĩritũhire atĩa? Na nĩ ma mĩciĩ nĩ ndo. Nani amewasha hiyo moto yote? Si ni wewe? Mtu wa Mungu na mambo anapitiaga, ananyamazia ndani, anaomba. Na kwingine mtu amekula mkate wa Bwana hajiteteagi. Usije siku moja kwenda kuambia mzee jioni ama bibi. Ni wikire uguo kiroko? Ni. Ni wikire uguo? Ha? Mzee hawa nimeile kujitetea kwa bibi. Kuna wakati bibi yangu amenikosea, nikashinda na kukasirika jioni nikasema nijitetee. Hey, nikamuuliza hata ni mambo na hospitali tu. Hata juzi tu nikamuuliza, juzi tu tukiwa Thika. Siku na wakati nilienda nikapata na pastor wa Murang'a wetu.
Kaenda kuzurura naye kidogo. Saa hiyo ndio watu wanaonoa. Unajua sasa amezaa, ako na mauchungu mengi, hayuko environment yenye amezoea. Sema ni. Haro, haro. Mhuja. Kwani uko wapi? Si niko na hapa nje. Hey. Siku moja juzi nikasema, ngoja nimuulize, wewe ulikuwa unajijua ukiwa hospitali? Sikuwa najua namna gani. Hata juzi si maimamu, kuna Sunday yenye tulikuja, maimamu wakaja hapa kanisani. Si kuli happen tukaacha, sijui kujapikwa nini nini. Tukasema tuje church, tukakuja na tukaacha mambo. We! Kumbe tuliacha kama hakujapikwa zile vitu wanafaa kula zote nini nini. Waliamu. Tumia ni yaragia gathera, ni hakuko ndio. Tumia ni yaragia magathera. Kiona wamama watatu mahali wanaongea wanaishi. Sema thena wa athuri ni rũrũ ndarĩ mbia. Kũrarwo kũrararĩrwo. Handũ ha ithe wa Virginia ere ciamani, ciamani haro ciamani, ciamani ti kwega ĩ. Tajigiri matano. Jikia matano we. Rugura rithire kiroko ti kwega. Ndathire hana nĩ gũkwĩtana. Wazee wanafaa kusaidiana na wazee. Wana vijana. Haleluya. Wamama wanapo hata saa hii wamama tukimaliza utaona debate mingi sana hapa nje. Sio debate. We gatha we kuithera we une stress muthuri wa ona mwana yani mutumia athire hari aria angĩ achanganyikana nao athera atheka aigwo na ai kumbe gwakwa nĩ kwega no gathe gatiri nĩgakirire